Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kile ambacho kilitokea siku ya jana na juzi. Tulikuletea habari kuhusiana na kupatikana kwa mwili wa ndugu wa NEEMA. Nadhani utakuwa unamkumbuka dada yake NEEMA, anaitwa Brigita ama Pude, ambaye yeye pia alikuwa ni mfanyabiashara pale KARIAKOO, ambapo mara tu baada ya gorofa kuporomoka tukapata habari kwamba NEEMA na dada yake wote walikuwepo eneo la tukio na wote wamefariki. Maana baada ya kupatikana NEEMA, msiba wake ulifanyika siku kama 4 zilizopita, alipelekwa Mbeya kuzikwa, lakini siku wakati wanarejea, wanataka kurudi kwa ajili, wakati wanarudi huku Dar es Salaam baada ya mazishi, ni kwamba wakapata pia habari kwamba mwili wa Pude ambaye huyu ndo Brigita dada wa NEEMA na yenyewe pia umepatikana. Kwa hiyo ikabidi tena wakawapata tena msiba mwingine wa pili. Kwa hiyo tunafahamu kwamba hawa walikuwa ni ndugu wa familia moja ambao wote wamepoteza maisha katika ajali ile ya KARIAKOO, kitu ambacho kiligusa hisia za watu wengi sana baada ya kupata habari hiyo kwamba NEEMA na dada yake wamefariki katika ajali hiyo. So alipatikana NEEMA siku ya juzi. So na tumepata habari, tulileta hiyo habari by the way actually kuhusiana na kupatikana kwa mwili wa NEEMA, ambapo mmoja kati ya watu wa karibu kabisa, ndugu wa familia, akazungumza kwamba walikuwa wanajadili kuhusiana na taratibu za mazishi, kuhusiana na nini ambacho kitafanyika, kwamba je, huyu binti atazikwa Dar es Salaam au atazikwa Mbeya kama NEEMA alivyozikwa, ambaye ni mdogo wake. Na wakaelezea kwamba huyu Brigita au Pude ambaye ni dada wa NEEMA alivyopatikana ikiwa ni siku ya 8 tokea ajali ilivyotokea mnamo tarehe 16, ni kwamba walikuwa wanasema kwamba mwili wake ulikuwa umeharibika, kama sehemu za kichwa ilikuwa imebakia fuvu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa leo tumepata habari kuhusiana na taratibu za mazishi zikiwa zinaendelea baada ya mwili huo kupatikana. Kwa hiyo hapa kuna video ambazo zimesambaa sana mitandaoni, wakiwa watu wanaomboleza, watu wakiwa wanaonekana wakiwa wapo katika heka heka na harakati za mazishi ya binti huyo Brigita ama Pude. Kwa hiyo hapa kuna page hapa imekuja kuripoti, wameandika kwamba kazi ya Mungu haina makosa, Mungu hajawahi kukosea. Rest in peace Brigita. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao pia wakiwa wameandika kwamba bwana, hii imeniumiza kwa kweli. Kuna mtu anasema kwamba bwana, ila kuna majaribu duniani jamani, Mungu aturehemu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba Mungu tuhurumie. Kwa mtu ameandika kwamba bwana, sipati picha mama mzazi wa huyu binti anajisikiaje. Ya huyu NEEMA na Pude au Brigita ni kwamba wao ni ndugu lakini wanashare mama, yani mama yao ni mmoja lakini baba ni tofauti. Baba wa NEEMA alishafariki, lakini baba wa huyu binti ambaye amepatikana, ambaye mazishi yake ndio yanafanyika leo, yeye yupo hai na ameelezea kuhusiana na ili hii issue ambayo imetokea. Amesema kwamba yeye yote haya anashukuru kwamba yote haya ni mipango ya Mungu. Amepoteza mabinti wawili, alikuwa ni baba wa kufikia kwa NEEMA, lakini ni baba mzazi wa huyu binti Pude ambaye amepatikana leo, lakini mama yao ni mmoja. Kwa hiyo mama amepoteza mabinti wawili wote wa kuwazaa yeye mwenyewe, kitu ambacho watu wengi sana wanajua jinsi gani. Kuna baadhi ya wazazi waliguswa sana na hii issue wakiwa wanamwombea kwa Mungu huyu mama yao, mama yao, yani Mungu ampe faraja kwa sababu anapitia wakati mgumu mno, unaelewa. Kwa hiyo ndio hivyo. Tunakumbuka hata Wolper aliguswa na pia akaweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaeleza jinsi ambavyo yeye pia akiwa kama mzazi wa mabinti, ana maana yake mwenyewe pia ana watoto, ana mabinti wawili nadhani. Kwa hiyo na yeye pia akaweka wazi kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimemgusa kupitiliza, japokuwa alikuwa hawafahamu hawa wadada ambao wamefariki, lakini ameimagine tu pain ambayo mama yao mzazi anaipitia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaeleweka kabisa kwamba katika janga ambalo limetokea la gorofa la KARIAKOO kuporomoka ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana. Hiyo wala haina ubishi, kila mtu anafahamu. Na hatimaye ni kwamba mwili wa NEEMA umepatikana na taratibu za mazishi zinaendelea. Kwa hiyo hata huko TikTok ukipita moja kwa moja utakutana na hizo video. Kuna watu hapa wamekuja wamecomment, maumivu ni makali sana tunayoyasikia. Kwa mtu hapa ameandika kwamba Mungu asimamie msiba huu umetuuma mno. Kwa mtu amesema kwamba bwana, itoshe tu kusema kwamba Mungu ni mkuu, Mungu ampe kauli thabiti. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, kiukweli nauliza tu. Kuna mtu hapa ameuliza swali kuhusiana na yeye alichokiuliza, swali kidogo lipo private, siwezi kulitaja wazi. Kwa mtu amesema kwamba bwana, imagine hao watu wanaenda kukuzika Na wewe mwenyewe hujui umelala tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana pumzika kwa amani Pude, mbele yako nyuma yetu sisi sote ni wa Mungu, inaumiza sana kwa kweli. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Yani kwa kifupi ni kwamba comment ni nyingi na kila comment ina express feelings za watu wanavyojisikia kuhusiana na hili lililotokea. Na kama unavyoelewa ni kwamba leo ndo siku ya leo, ikiwa ni siku ya tarehe 26, zoezi limekwisha leo rasmi, yani zoezi la kutoa kifusi katika ajali ya KARIAKOO pale leo tarehe 26 zoezi limesitishwa rasmi baada ya kumalizika kwa mchakato huo. Umeona? Kwa hiyo ni siku ukipiga mahesabu tokea siku ya tarehe 16 Novemba ambapo ndo ghorofa hili lilidondoka mpaka leo tarehe 26, it means kwamba ni siku 10. Umeona? Na miili ilikuwa, kulikuwa kuna miili ya watu ambao walikuwa wamepoteza maisha walikuwa ni 20, lakini mpaka leo hii leo imepatikana tena miili mingine 9 katika kifusi kule chini basement. Wakati wanamalizia malizia zoezi wamekuta tena miili mingine 9. Kwa hiyo idadi ya vifo rasmi imetajwa kwamba ni wamefikia watu 29, wakiwa wengine 80 wakiwa wamenusurika. Umeona? Zaidi ya 80 wamenusurika, lakini 29 wamepoteza maisha. Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana aisee, kiukweli mimi nimeumia sana kuhusiana na msiba huo wa Pude ambaye ni dada wa NEEMA. Kwa mtu anasema kwamba dada yetu pumzika kwa amani. Kwa mtu anasema kwamba huyu binti mbona alikuwa ni mdogo mno jamani, hii imeniuma. Umeona? Kwa hiyo comment ni nyingi sana kuhusiana na huu msiba wa NEEMA pamoja na Pude ambao umetokea baada ya kuporomoka kwa gorofa la KARIAKOO. Kwa hiyo hapo nimekuwekea baadhi ya video zinazoonyesha kipindi cha harakati za mazishi ya NEEMA ambaye ni mdogo wake, na pia kuna video hapo unaziona za harakati za mazishi ya Pude ambaye huyu Pude yeye ndio dada mtu ambaye amepatikana leo. Umeona? Kwa hiyo hawa wote walikuwa ni ndugu wa familia moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo. Kwa hiyo wametoka kumzika NEEMA kule Mbeya, Pude naye pia mwili wake ukapatikana juzi. Kwa hiyo harakati za mazishi zinaendelea leo. So ukiwa kama mdau, wewe pia weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu, kwa sababu unavyozidi kuwa karibu nasi basi moja kwa moja unakuwa hupitwi na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kuhakikisha una subscribe ili update zote ambazo tunakuletea uwe unazipata kwa wakati. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.